Swali la cha, fafanua changamoto zinazokabili jinsia ya kike kwa mujibu wa hadithi hii. Na wakati mwingi kumbuka ni mifano ndio muhimu. Kwanza, wanajamii kumtenga Sabina wakisema kuwa familia yao ilikuwa imeandamwa na mikosi na nuksi. Sabina kudhulumiwa na kupigwa na Yunuke. Sabina kusongwa na mawazo kabla ya mtihani wa kitaifa. Sabina kupangiwa njama ya kuozwa mapema hata kabla ya kumaliza masomo yake, alikuwa darasa la 8. Sabina kufanyishwa kazi za sulubu na Yunuke. Changamoto nyingine ya jinsia ya kike ni Nyamboke ambaye ni mamake Sabina kupata ujauzito akiwa umri mdogo. Sabina pia kulelewa na mzazi mmoja wakati akiwa mdogo kwa sababu babake alikuwa ametoweka, yani alikuwa hahusiki katika maisha yake. Pia Nyamboke kulazimishwa kuacha shule baada ya kupata mimba, hiyo ni changamoto ya jinsia ya kike. Babake Sabina kumkana Sabina. Pia Sabina kuachwa yatima baada ya kifo cha mamake na analazimika kuishi na babu na nyanya. Pia na mwisho, Sabina kudhulumiwa na Yunuke na kuambiwa kuwa juhudi zake za kimasomo hazitafanikiwa. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.